Naomba nikufundishe siri moja ambayo ni kubwa sana, okay? Especially kwenye vita vya kiroho. Lazima ujue kitu kimoja. Ushindi ambao tuliupata kupitia msalaba ni ushindi ambao uko katika ulimwengu wa roho. Na mwanadamu yoyote ambaye anajaribu kupigana katika ulimwengu wa mwili hawezi kushinda vita dhidi ya ufalme wa giza. Na ndio maana mchawi akijaribu kukuroga rohoni kwenye madhabahu yake kwa kutumia matunguli na uchawi wake, yani maana yake katika ulimwengu wa roho huwa analeta maneno. Kwa nini? Anataka vita ihame, itoke rohoni ije mwilini. Sasa ikisha kuja mwilini, mwanadamu huwezi kumshinda mchawi. Unahitaji kiwango cha juu sana cha ukuaji wa kiroho. That's why watu wengi unakuta wana uchungu, wana hasira. Hayo yote ni matokeo ya kushindwa vita kwa kupigana mwilini. Waefeso 6:12 nasema nini? Vita vyetu si katika damu na nyama. Alafu mbele inaenda kusema bali ni katika ulimwengu wa roho. Kwa maana nyingine ni hivi, ukipigana mwilini ni ngumu sana kushinda. So unahitaji kupigana rohoni. Rohoni unapiganaje? Kwa maombi, kwa kutamka neno. Usije ukakosana na mtu alafu kaanza kujibizana naye, kutukana naye. My friend, at the end of the day atatamka maneno ambayo yatachoma moyo wako. Alafu katika kuchoma moyo wako ndipo ambapo anapata lango. Remember, mchawi akija kwako anakuja ameshanuiza. So ukijaribu kujibizana naye, kila neno ambalo atakuwa anaachilia ni mshale. Wewe utaona ni maneno lakini ni mshale, ni roho. Ndio maana maneno ni roho. Sasa kama utajibu kinyume na neno la Mungu, I'm telling you, Mungu hawezi kukutetea muda huo. That's why kuna watu wamevamiwa na roho za uchungu, kwa sababu nataka nikwambie the way walivyo react, walireact mwilini, walishindwa kwenda kupiga magoti kuomba. Adui huwezi ukamshinda ukipigana mwilini. Ndio maana Mkristo yoyote hupaswi kuwa mtu wa ugomvi, wa vita, wa vitu vya ajabu ajabu. Katika kupigana huko ndiko unakonaswa na adui.